Mheshimiwa mgeni rasmi, utangulizi. Wanawake wa mkoa wa Iringa tunashukuru sana wewe binafsi kwa kukubali kwako kuwa mgeni rasmi katika kongamano hili lenye maudhui ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tumeona mambo aliyoyafanya ikiwemo elimu, maji ambaye wewe ndio naibu wake waziri, lakini uchumi, miundombinu, nishati, demokrasia na utalii ambayo ni moja ya eneo linalotuongezea pato kwa nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kuyataja haya, uchumi umekuwa mkubwa, na juzi mama yetu alipokwenda kuonyesha kitu ambacho utalii dunia nzima iliwashangaza ni kile kipengele cha Royal Tour. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wanamkoa wa Iringa, wanawake wote bila kujali itikadi, tunampongeza sana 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 na utufikishie sana hizi.
Tunamuunga mkono 100%. Tunasema jambo la mama ni jambo letu. Jambo la mama, jambo la mama. Lakini vijana wanasema alipo mama. Basi kwa muunganiko huo, vijana na akina mama tupo na wazazi tupo, hakuna linaloharibika. Mara ya kwanza tuliona kama ni tishio gonjwa la COVID-19, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akamfungua, akampa maono, ikawa katika hilo tatizo au changamoto ikawa fursa. Wote tumeona ujenzi wa madarasa, tumeona ujenzi wa zahanati, tumeona vijijini huko masuala ya maji yakiwekea ufumbuzi. Yote hayo ni kwa sababu ya mama alipata maono ya kuweza kutukomboa Watanzania. Lakini tumeona juzi juzi wamachinga nao, yote hayo ni ya mama. Lakini pia tumeona ameendelea kuitangaza Tanzania katika nyanja nyingi. Swala la utalii tumeona limeongeza, kulingana na vyombo vya habari, limeongeza 106% kupitia The Royal Tour.
Mama Samia Suluhu Hassan tunampongeza sana. Mkoa wa Iringa una mbuga kubwa ya pili katika nchi yetu ya Tanzania, Ruaha. Kwa hiyo kwenye kampeni yake anayoendelea kuifanya kuitangaza utalii wa Tanzania, huwezi kuiacha Iringa hata dakika moja. Na ili Iringa iweze kufunguka vizuri, mheshimiwa, tunahitaji ufunguaji wa miundombinu, hasa miundombinu ya barabara. Tumesikia hapa leo hii, ni habari mpya nakupa, na ni breaking news. Tunapata fedha zaidi ya trilioni 1.2 ambazo kwenye fedha hizo mkoa wa Iringa tutanufaika kwa matengenezo ya barabara yetu ya Iringa kwenda Mbugani Ruaha, tunatambaa lami mpaka Ruaha. Mama Samia, Mama Samia oye! Kwa hiyo mheshimiwa mgeni rasmi, mambo yote yako mazuri, lakini kwenye fedha hiyo hiyo pia tutapata zile fedha za kumalizia uwanja wetu ambao serikali imetenga bilioni 41 kwa ajili ya ukarabati na kuongeza njia, yani runway ya uwanja wetu wa ndege. Sasa Bombardier inatoa pale wazungu wanashuka wanaingia kwenye magari lami mpaka Ruaha. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Iringa ni mkoa wa kimkakati wa kilimo. Huwezi kuongea bei nyingine kama hujaweka miundombinu mizuri ya kuboresha kilimo cha wananchi wa Iringa. Kilimo ndio uti wa mgongo wa wananchi wa Iringa. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwenye kipindi cha siku zake 365 shilingi milioni 152 zimetua katika mkoa wa Iringa kuboresha miundombinu ya kilimo, lakini pia kuboresha skimu za umwagiliaji ili sasa tuweze kulima katika kipindi chote cha mwaka. Iringa hatutegemei tena mvua. Mvua ikinyesha tutalima, jua likiwaka. Mvua ikinyesha tutalima, jua likiwaka. Iringa oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, niwaangalia habari ya ufunguaji wa miundombinu.
TARURA. Na wakina mama hawa hapa mbele yako ni mashahidi. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa ni mashahidi. Wanaona namna ambavyo mtandao wa barabara mkoa wa Iringa unaendelea kufunguka. Naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na salamu hizi zifike kule kwake. Lakini pia TANROADS tumepata zaidi ya shilingi bilioni 17.2 kwa ajili ya maendeleo. Na mambo yanakwenda. Lakini wakati tunakwenda kumalizia salamu zangu za mkoa, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nipeleke shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa nyongeza ya mishahara kwa watumishi. Nilisikia hapa, sikumbuki nani alisema habari ya mfuko uliomshinda. Zamani kumbe ilikuwa mzigo mzito umpe nani? Lakini sasa hivi ndugu zangu, mzigo mzito umpe nani? Mzigo mzito umpe mwanamke. Atoki hata jasho, anaubeba namna hii kama upepo na anaufikisha anakotakiwa. Mama Samia oye!
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili kongamano ninawaambia ni jambo zito mmelifanya mkoa wa Iringa. Mgeni rasmi ambaye mlimteua aje, Dr. Tulia, amewatangulia siku moja mbili hivi. Sisi juzi ndani ya bunge tulitamka tamko rasmi la kumpongeza Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mnaweza mkaona namna gani wanawake sasa hivi tuna mawasiliano ya kiroho. Sote tunamfikiria vema Mheshimiwa Rais wetu. Sote tunatamani kuendelea kumpongeza kwa kumtia nguvu. Tunaona kitu kikubwa ndani ya Mheshimiwa Rais, ndio maana wakina mama tunaendelea kuguswa. Mheshimiwa Mwenyekiti alisema wanawake ndio waombaji, na hili linajidhihirisha kwa kongamano hili. Kwa hiyo ninawapongezeni sana sana sana. Lakini hamjaishia kumwombea Mheshimiwa Rais, mmeendelea kuwa na wazo la kuliombea taifa, jambo ambalo pia ni la msingi sana mmeliwaza. Kwa niaba ya Dr. Tulia naomba niwapongeze na hili pia, niwasihi isiwe tu maombi ya leo, ili likae katika mioyo yetu wakina mama wote wa Tanzania. Kwa kupitia nyinyi wakina mama wa Iringa, basi wanawake wote wa Tanzania tuendelee kuliombea taifa letu. Taifa limepata kiongozi mahiri, kiongozi mwanamama wa kwanza kwenye madaraka ya juu kabisa. Kwa hiyo tuendelee kuliombea kila tunapopata nafasi, siku isiishe hatujafanya hivyo, iwe kwenye kanisa dogo ambalo ni familia zetu, iwe kwenye kusanyiko lolote lile, tuliombee sana taifa, tumuombee sana ambaye amelishikilia taifa, na tunauona mwendo wake anatupeleka vizuri kabisa. Tunakuwa salama kwa mahusiano mazuri aliyonayo Mwenyezi Mungu aliyoyapanda ndani mwake. Tunaona namna ambavyo Mheshimiwa Rais safari zake zimekuwa na tija.